We are not transferring anybody from Nyeri. MTU AKISHINDWA NA KAZI tutafutia hapa hapa. Iko malori hapa ya kubeba mizigo ya mtu kwenda kwao. Kagutire malori bako inogia andu. So Commissioner, do your job. I'm very happy so far. And you know, the two counties of Uasin Gishu and Nyeri must lead by example. Haiwezekani mimi ndio naongoza hii vita na hapa kwangu nyumbani ndio kazi imekuwa ngumu na pale kwa mkubwa. So sit down, Commissioner. So just do your job and let us bring sanity back to our people. Our church leaders, I did want to thank you for your prayers and for your encouragement. I really want to beseech you to join the government. We fight this war together. We need you. We need your participation. The government cannot win this war alone. In the next 1 month, I'm going to start from next week, serious engagement with our spiritual leaders in all denominations so that we agree how you help us in this war to save an entire generation. And I said on Sunday, I saw during news somebody, kwa sababu kanisa moja imekuwa na dosari, anataka kupiga kanisa yote ya Kristo. Nikasema ni makosa. The church is a reflection of society. Just the same way in every society there is a deviant. Hata kanisani utakuta kwa mapasta 100 iko moja ako na maneno yake. Lakini huwezi kukashifu the entire clergy and the entire Church of Christ. So tunataka viongozi wetu wa kanisa wapewe heshima yao. The work these men and women of God do. Hawa wakigoma, wakisikiza Babu Owino waende maandamano hawa, tutakwisha. Sasa kama kazi hii imefanywa hapa kwa Mejja Donk, the church is always there kuja kufariji wale wameifiwa. The role of the church is key in the sanity of this nation. These men and women of God, nobody can ever pay them. They take time to go and pray with those who are grieving. They have been seated here the whole day. And the clergy, I want to apologize on behalf of the elected leaders. Hawa wa viongozi wamechukua more time than the clergy and the family combined, which is not fair. Much as I appreciate huyu mzee ni kiongozi na anatakikana asikwe ile masaa ya pale chini. You know the way we bury our leaders here, Governor, in this area, kiongozi kama huyu atakikani asikwe mapema sana. Iko masaa yake kielekea 11, 11 liwale ya inamia maitho ithe tiguo. But I want leaders also to be fair. The church and the family combined, and they are the ndio wenye hii sherehe. Tumeongea more than them. So maybe in future tujaribu kurekebisha kidogo kidogo so that tukae vizuri na kanisa.